Let's move to Isiolo, where a section of members of the Isiolo County Assembly say they want to be involved in the decision-making process as they feel alienated by the executive.
12 members of the 20-member assembly held a press conference protesting the manner in which the appointments had been made.
Led by the chairman of the Justice and Legal Affairs Committee, Benjamin Lopetet, the members demanded that the governor revokes the appointment, saying the process was flawed.
That members resolved that there was a blank abuse of the Constitution by disregarding the procedure of recruitment that was being done by His Excellency the Governor, by not advertising some position like the directors and some deputies, which is not even featured in the Constitution.
Ofisi ya Isiolo County yote mkitembelea hamtapata mlemavu mmoja.
Mpaka saa hii Isiolo haijapiki maendeleo yoyote, hakuna kitu imeanza. Ukiangalia hata kuanzia ofisi zetu pale ziko, hiyo njia ni mbovu kabisa.
Sisi tumesema tumepata pesa yetu ni ya duni sana katika county. Tulipata 2 billion shillings wakati watu wengine iko milioni 7, milioni 8, milioni 5. Isiolo ndio wa mwisho. Halafu hii pesa kidogo ambayo tungepata hii tungeweza kufanyia watu wetu ambayo wako shida. Mpaka sasa hospitali ya Isiolo hakuna dawa yoyote, hakuna mtu ambaye anafanya. Na hii ni referral hospital kutoka Merti District, Garbatulla District.